Hawa si ndio waliosema nani? Ngogwe sasa hivi walichobakia kutafuta tu wale mamluki na nani
Wamesema wanarudi kwenye ligi sasa, huko ndo wanahamishia nguvu.
kwenye ligi hawapo. Unajua kwenye ligi kama itafanyika ule mtindo wa mtu kuvaa koti lake akasimama pale nani pale akavaa koti lake jeupe akasimama pale karibu na kuingia dressing room, utawaona tena gusa achia kwenda kwao.
Kuna watu wana meupe
Hakuna. Jana sikasimama mtu pale na koti, nimemuona kwa Mkapa, katoka kafu huko kasimama kama hivi, ana kile kipimio cha hapa na koti lake jeupe, kashika briefcase, kasimama hivi.
wapi? Anapima nini huyo?
Kasimama tu anaangalia. Mwisho wa siku hatujaona ile gusa achia twende kwao. Ndano hawajapiga. Ala, ndano hamna tena. Lazima washtuliwe na ndano. Ndano hakuna. Mtu kasimama. Na kwenye ligi tutashtaki huko, wawe wanakaa mtu na koti lake na kwenye briefcase awe na vipimo.
Miguu ilikufa ganzi,
Tie tie tie, tumeona gusa achia kwenda kwao hivi. Haujawaona jana. Jana kila mchezaji utafikiri kafungwa kamba. Hamna anachokifanya. Ta ta ta, watu wameanza, oh bora Lomalisa, lakini yule ukimwangalia Dege Joni hafanyi kitu. Watu wote bana, Dege Joni hafanyi kitu bana. Ile miguu imekuwa mirefu sana. Jana wameongea, mimi nakwambia.
Umeongea?
Mashabiki wao wamesema bwana Malisa kaondoka bure, tumwache huyu huyu miguu mirefu, huyu miguu mirefu hatuambii kitu. Wewe anaingia atoi assist.
Wao wamekubali.
Wakati mwanzo alikuwa wanamsifia. Dege Joni kiboko. Leo hawataki.
lakini sasa hivi
Ulisema hajalala kambini. Ulisema
Hawajalala ndio. Sasa wamelala Messi nimewaona.
wapi?
Ngogwe alivyotoka mazoezini juzi, wachezaji wameruhusiwa. Ijumaa mimi nimewaona baadhi ya wachezaji na magari wanakwenda. Kuna rafiki yangu akauliza, bwana vipi mbona haujaenda wewe, haupo kwenye mfumo? Hamna. Jana baada ya mazoezi tumeruhusiwa tuje nyumbani, leo Ijumaa ndo tunaingia kambini, kesho mechi. Nikasema hamna mipango ya mpira, kesho anaenda kufungwa na mimi naenda uwanjani. Kweli nikaenda uwanjani nikaona ana alichokifanya. Yule Mwarabu angeamua kumfunga yule angemfunga. Kwa sababu alikuwa anamtia yule gozi jeusi la futi, anatia Mohamed Zegulane, anatia Kipre Jenu kiboko ya Diara. Wale wawili tu mbele kule kungekuwa kama viberenge.
leo angepigwa hata moja angepigana,
Lakini wamemweka mtu namba 9 yule mnene kama Mzaramu, ana lolote mipira mtu mzito, hamna kitu.
ingekuwa na
Lakini wangetaka kufunga na wale hawakutaka kufunga, wameamua kuweka ndani viungo na kuwazuia tu basi. Kwa hiyo wangeamua kushinda wangeshinda. Na ndio maana tunapata matokeo mazuri, tunakwenda ugenini tunacheza mpira wa adabu, lakini tukija nyumbani tunacheza mpira mzuri. Ina maana ukiangalia wachezaji wetu, sema niwaambie tu wana Simba, hatutakiwi kumwacha peke yake Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anapitia changamoto nyingi sana, na kama mnavyojua mpira wetu wa Kiswahili anapigwa vita sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua atufanyie makubwa. Mpira wake tunauona, mpira wake tunauona, lakini kuingiza nyavuni hawezi.
Pengine bado hajakaa kwenye.
Kwa hiyo hiyo tunaona, lakini unamuona wakati timu inaondoka anawakunguta watu, anawafunga shatela, tunamuona anafanya mazuri, lakini unaona jitihada yake yote, na tunashukuru leo kacheza mpaka dakika za mwisho kabisa. Kama atakuwa anaendelea hivi, lakini nina hakika siku ikiwa chwa kashinda, basi na hakika tutaenda mbali. Lakini pia nisije nikasahau lingine, hili ni kubwa. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo, na simkebe. Kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni, kamwambieni Simba amefuzu na anaongoza kundi. Simba amefuzu na anaongoza kundi. Kwa hiyo kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni, anatumika na watu wengine kuichafua Simba. Simba hii aliyosema hamna chochote, hatuwezi kufuzu, Simba amefuzu, anaongoza kundi. Kwa hiyo naamini mmefika. Mpira lilikuwa tamu. Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira, kocha akasema, Fadlu akasema subirini, mtakuja mapumziko. Baada ya kuja mapumziko akawaambia hii tunacheza mechi ya mwisho, mzigo wa Mama Samia uko hadharani, lakini pia hebu twendeni tukapige pira la tunarudi kwenye ligi na tujue thamani ya nafasi yetu na tujue wana Simba wanakwenda wapi. Basi tumekuja na lile pira tumewafunga.
Lazima ndio hii ubaya ubwela ni huu, kwa sababu tunahitaji tuchukue hii kwa nguvu ya Mokola ambayo hii inatubeba kutuwakilisha kwenye kimataifa. Basi na hakika kabisa Simba tunaenda kuchukua shirikisho.
Malengo ya afisa habari ameyataja hapa ilikuwa sio robo fainali. Unaiona hiyo timu ya kuipeleka nusu fainali Simba?
Unajua tunakwenda kwenye fainali tunakamata tena mchekea kama huyu ambaye tunayomzidi yule, tutaanza naye pake atakuja nyumbani kwa baba, tutamaliza shughuli, na siku hiyo mashabiki wa 12 watakuwepo. Maana leo tumeenda kucheza kama tuko ugenini, hilo linataka kama ingekuwepo familia yangu ya Simba yote hii unayoiona hapa na watakaotoka mkoani wangekuwa kwa Mkapa leo, na umuhimu wa hii mechi basi wale kama wangekuwa 7 au 8 zile za Olea ilitakiwa wale wale, lakini kwa kuwa mchezaji wa 12 hakuwepo kawa hapa, basi kilichotokea tunashukuru Mungu kama tumecheza ugenini.
Wanasema maendeleo hayana chama. Tupa salamu kwa mtani wako kwamba umefanikiwa kufuzu.
Mtani anajua na hili alikuwa analitarajia wao na si mwingine. Kwa hiyo wao wametoka, watake watusapoti, hawataki hatutaki sapoti yao.
Hamtaki.
Kama wanaona wanaweza kujifunza kwetu, watusapoti ili mwakani na wao wajifunze, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Mtu ana klabu bingwa robo fainali moja, maneno mengi, sijui nafasi ya 5, sijui ya ngapi. Wangeweka mabango juu hapa. Wamecheza na mtoto mdogo, basi kawafanya pale, kawafanya vitu vibaya. Yaani huko kwa Mkapa, alafu unafanywa vibaya kweli. Hii ni fedhea kwa taifa letu Tanzania.
Na umesikitika.
Lakini leo tumewakamata wale wale watu kwenye nchi ile ile wenzi wao, na hawa kwenye kiwango, kwenye ligi wako juu kuliko wale. Ina kikosi bora na ndio maana tumepata matokeo mazuri. Tunakwenda ugenini tunacheza mpira wa adabu, lakini tukija nyumbani tunacheza mpira mzuri. Ina maana ukiangalia wachezaji wetu, sema niwaambie tu wana Simba, hatutakiwi kumwacha peke yake Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anapitia changamoto nyingi sana, na kama mnavyojua mpira wetu wa Kiswahili anapigwa vita sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua atufanyie makubwa. Mpira wake tunauona, mpira wake tunauona, lakini kuingiza nyavuni hawezi. Kwa hiyo hiyo tunaona, lakini unamuona wakati timu inaondoka anawakunguta watu, anawafunga chini, tunamuona anafanya mazoezi, lakini unaona jitihada yake yote, na tunashukuru leo kacheza mpaka dakika za mwisho kabisa. Kama atakuwa anaendelea hivi, lakini nina hakika siku ikiwa chwa kashinda, basi na hakika tutaenda mbali. Lakini pia nisije nikasahau lingine, hili ni kubwa. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo, na simkebe. Kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni, kamwambieni Simba amefuzu na anaongoza kundi. Simba amefuzu na anaongoza kundi. Kwa hiyo kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni, anatumika na watu wengine kuichafua Simba hii alosema hamna chochote.